Aina tatu za Wakristo. Hawa ni watu ambao wako kanisani. Nitaziangalia aina hizi, lakini kwanza nianze na utangulizi wake. Mkristo maana yake ni mtu ambaye anamfuata Kristo. Huyo ndiye Mkristo kwa tafsiri rahisi sana. Na hili neno Mkristo au neno Wakristo ni neno ambalo limeanza kutumika baada ya Yesu kuja. Ukisoma katika historia, neno hili lilianza kutumika mwaka 47 baada ya Yesu kuzaliwa. Ndio neno Mkristo au Wakristo lilianza kutumika. Na limeandikwa mara tatu katika Biblia. Neno Mkristo linaonekana mara tatu katika Biblia. Kwanza linaonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 11 na ule mstari wa 26. Pale linaonekana neno Mkristo. Lakini pia linaonekana tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26 na ule mstari wa 28. Pale pia linaonekana neno Mkristo. Lakini pia linaonekana tena katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 16. Wale watu ambao walikuwa wako pale Antiokia wakisikiliza neno wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, kwa sababu walikuwa wafuasi wa Kristo, walikuwa wamemfuata Kristo, walikuwa wanaishi kulifuata fundisho la Kristo, wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza kule Antiokia. Na sisi leo ambao tunamwamini Yesu na tunamfuata Kristo tunaitwa Wakristo, lakini tumegawanyika. Tupo katika aina tatu ambazo tunataka tuziangalie leo. Wako Wakristo wenye mwelekeo mzuri, lakini kuna Wakristo ambao hawana mwelekeo mzuri, lakini nao wanaitwa Wakristo. Leo tunataka tuwatazame. Tunapojifunza kuhusu aina hizi tatu za Wakristo, lengo ni kwamba kila mtu apate kujitambua na aweze kusimama kwenye nafasi yake sawasawa kama inavyotakiwa. Haina maana sana kuitwa Mkristo lakini asiyemfuata Kristo. Haina maana. Haisaidii kuitwa Mkristo asiye na matokeo. Haisaidii kabisa. Ni muhimu kuwa Mkristo ambaye anatembea kwa kumfuata Yesu kabisa. Sasa tuiangalie aina ya kwanza ya Mkristo katika hizo aina tatu. Aina ya kwanza ya Wakristo tulionao leo hapa duniani. Aina ya kwanza ni Wakristo ambao bado hawajakutana na Yesu. Hii ni aina ya kwanza Wakristo tulionao. Wakristo ambao wanaitwa Wakristo lakini bado hawajakutana na Yesu. Hawajakutana na Kristo kabisa. Na ukirejea kwenye tafsiri halisi ya Mkristo, hawa watu sio Wakristo. Lakini kwa sababu ya majina yao na kwa sababu pengine wanaingia kanisani, kwa sababu pengine wamezaliwa kanisani, tunawaita Wakristo. Lakini ukifuatilia unakuta ni watu ambao bado hawajakutana na Yesu Kristo. Hii ni aina ya Wakristo wa kwanza tulionao. Inawezekana hata hapa wapo, lakini pia na maeneo mengine wapo watu ambao wanaitwa Wakristo lakini bado hawajakutana na Kristo. Na kwa tafsiri halisi ya Mkristo, hawa watu tunaweza kusema sio Wakristo. Ni watu ambao wanaabudu, ni watu ambao wana majina mazuri kama yale majina kina Yohana, kina John kama mimi ninavyoitwa. Wanaitwa majina mazuri kina Lazaro, lakini hawajawahi kukutana na Yesu. Na aina ya kwanza. Tunaweza kuangalia mfano katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 34 hadi mstari wa 37. Ukisoma Biblia inasema yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba, nabii huyu anasema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinanizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Hii ni habari ya mtu mmoja towashi, mtu wa Kushi, Ethiopia. Huyu mtu alikuwa ni kiongozi aliyekuwa ni mtunza hazina wa malikia wa Ethiopia. Huyu mtu akawa anatoka Yerusalemu kuabudu. Alikuwa ni mtu wa ibada. Alikuwa ni mtu wa ibada. Tena ibada yake ilikuwa sio kama ibada tunafanya sisi. Sisi tunakuja kuabudu hapa, hatutumii gharama kubwa. Kama mtu anaweza akapanda gari moja tu, mwingine anatembea kwa mguu anakuja. Lakini huyu alikuwa ametoka Ethiopia ameenda kuabudu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuwa ameenda peke yake, alikuwa ameenda na msafara, maana alikuwa ni mtu mkubwa mwenye cheo. Sasa ameenda kuabudu Yerusalemu. Wakati yuko njiani anarejea kutoka kuabudu, Filipo akaambiwa, nenda, toka hapa ulipo, nenda pita njia ile ya kuelekea Gaza. Pita kule. Hajaambiwa anaenda kufanya nini, lakini wakati anaelekea akamkutana na huyo mtu Mkushi aliyekuwa toashi. Toashi maanake ni wanaume ambao hawana uwezo wa kuzaa. Kuna wengine wanafanywa kuwa matoashi, wengine wanajifanya kuwa matoashi. Walikuwepo zamani na hata leo wapo, ila wa leo sio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naye alikuwa ni toashi, ametoka Yerusalemu kuabudu. Sasa Filipo akaambiwa nenda. Alipoenda, wakati anaendelea na ile safari, ndiyo anamuona yule toashi. Alipomuona akaambiwa na Roho Mtakatifu, sogelea gari yake. Aliposogea akasikia yule toashi anasoma maneno katika maandiko, anasoma ujumbe wa nabii Isaya, habari za Yesu. Wakati Filipo alipokuwa amesogelea ile gari, ndio akasikia anasoma, akamuuliza, unayaelewa haya unayoyasoma? Yule Mkushi akasema, siwezi kuelewa mtu asiponisaidia. Wakristo ambao bado hawajakutana na Yesu ndivyo walivyo, hawaelewi kitu. Wanaenda kanisani lakini hakuna wanachokielewa. Basi akasema siwezi kuelewa mtu asiponisaidia. Basi maandiko yanasema Filipo akaanzia pale pale alipokuwa anasoma, akamhubiri habari njema za Yesu Kristo. Sasa akawa wakati anaanza kumhubiria, ilibidi Filipo apande kwenye gari yake, halafu akaendelea na safari. Wakati wanaendelea na safari, Filipo akawa anaendelea kumhubiri habari za Yesu kutokea kwenye andiko lile lile alilokuwa anasoma. Akamhubiri habari za Yesu. Wakati wakiendelea, wakafika mahali penye maji. Walipofika mahali pale penye maji, yule Mkushi akauliza, sasa ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akasema ninaamini. Wakashuka kwenye gari, wakateremka majini. Filipo akambatiza. Alipombatiza, Filipo akatoweka. Yule Mkushi anapanda kutoka kwenye maji, akitazama Filipo hayupo tena, ametwaliwa. Filipo alikuwa ametumwa ili amsaidie huyu mtu aliyekuwa anajiona kuwa ni Mkristo aweze kukutana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao wako leo makanisani, kuna watu ambao wako kanisani leo, lakini bado maisha yao hawajawahi kabisa kukutana na Yesu Kristo. Na hii ni aina ya kwanza ya watu Wakristo ambao tunao leo. Wakristo ambao bado hawajawahi kukutana na Yesu. Wanashiriki mambo yote ya ibada, lakini hawana uhakika wa uhusiano wao na Mungu. Wanatoa sadaka, wengine wanatoa mpaka zaka, wengine wanaimba kwaya, lakini hawajawahi kukutana na Yesu. Ni aina ya kwanza ya Wakristo tulionao. Wana majina mazuri, lakini bado hawajawahi kukutana na Yesu Kristo. Ndivyo alivyokuwa huyu towashi. Huyu towashi alikuwa ni mtu wa ibada. Alikuwa ni mtu wa ibada, ibada ilikuwa haimpiti. Alikuwa anapenda kuabudu, lakini alikuwa bado hajakutana na Kristo. Ndivyo alivyokuwa pia na Kornelio. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Kornelio naye ndivyo alivyokuwa. Naye pia Simoni Petro akatumwa kwake ili amsaidie akutane na Kristo. Na aina ya kwanza ya Wakristo walioko leo. Sijui kama unajua aina hii ya Wakristo, lakini ni Wakristo ambao wapo leo, Wakristo ambao bado hawajawahi kukutana na Yesu. Aina ya pili ya Wakristo tulionao, au aina ya pili ya Wakristo walioko leo, mimi nawaita Wakristo wajuaji, much no Christians. Wakristo wanaojua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hawa ni Wakristo ambao wao wanajua kila kitu. Ni Wakristo ambao wanaabudu, wamekutana na Yesu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekutana na Yesu, wamempa maisha yao. Lakini tangu walipokutana na Yesu na kumpatia maisha yao, wakaokoka. Wamejikuta ni Wakristo ambao wanajua kila kitu. Hawako tayari kujifunza, hawako tayari kufundishwa, hawako tayari kurekebishwa, hawako tayari kuelekezwa. Ni Wakristo hao. Lakini hatari yao ni kwamba wanapungukiwa na unyenyekevu. Na kwa sababu wanapungukiwa na unyenyekevu, wanakosa nafasi ya kuinuliwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Lakini hawa Wakristo ambao wanajua kila kitu wamefunga mlango wa kunyenyekea. Na kwa sababu mlango wa unyenyekevu umefungwa, hawana nafasi ya kuinuliwa na Mungu. Hawana nafasi ya kumuona Mungu katika maisha yao. Ni Wakristo ambao wamejikuta wamedumaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia kitabu cha Mathayo Mtakatifu, tuangalie mfano wa Mkristo wa aina hiyo. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 19, ukisoma kuanzia ule mstari wa 16 hadi wa 20, unamuona Mkristo wa namna hiyo, mtu aliyekuwa wa aina hiyo. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 19 mstari wa 16 ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 20, Biblia inasema, na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana Akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana akasema, haya nayajua. Sasa mbona unayajua halafu hauna uhakika wa kuwa na uzima wa milele? Kristo mjuaji, anajua kila kitu. Huyu kijana alipomwendea Yesu, ameenda pale na neno zuri sana, anauliza kitu kizuri, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Alipoelekezwa kitu anachokihitaji, akasema hiki nakijua. Hawa Kristo wapo. Mkristo ambaye mtumishi wa Mungu akisema tufungue kitabu fulani, anasema hicho mimi nakijua. Afungui kwenye maandiko. Au mstari nimesoma jana. Huo mstari nimesoma jana. Mwingine Mkristo huyu wa aina hii, hata anapotoka nyumbani kwenda kanisani, anaenda akiwa na mentality kwamba siendi kukutana na jambo lolote la tofauti, naenda kukutana yale yale ya siku zote. Kwa hata maandalizi yake ni ya kawaida. Lakini ni bahati mbaya kwamba Mkristo kama huyu hata namna yake ya ukuaji utakuwa ni ukuaji wa taratibu na mwingine hakui kabisa, kwa sababu amefunga mlango. Angalia huyu kijana alipomuuliza Yesu na Yesu akamwelekeza, akasema haya ninayajua. Ikabidi Yesu aongeze tena kwamba sasa fanya na jambo hili lingine. Ukisoma pale chini akamwambia, sasa kama haya unayajua umepungukiwa na kitu kingine kimoja. Lakini hicho kitu kingine Yesu alikuwa hajakiona, wala aliona hiki sio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza, ukiwa Mkristo mjuaji, kuna viwango vingine hauwezi kwenda, na ili uende hapo utaenda kwa gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia sasa nenda ukauze mali zako zote. Si unajua kila kitu? Nenda kauze mali zako zote, wagawie maskini. Ukiwa Mkristo ambaye ni ngangari, safari yako inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Safari yako ya kuendelea inakuwa ngumu. Safari yako ya kutumiwa na Mungu inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kuaminiwa. Inakuwa ngumu kutumiwa. Na inaweza ikafika wakati ukaanguka kwa sababu ulikuwa hauko tayari kupokea. Yule kijana akaambiwa, mstari wa 21 ukisoma pale, anasema Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mungu alimfikisha mahali ambapo hawezi kuendelea kuwa mjuaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ametuokoa kwa sababu anatupenda. Ukisoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ametuokoa kwa sababu anatupenda. Sasa tukifika hatua ambao tutakuwa Wakristo wanaojua kila kitu, kwa sababu anajua Mkristo anayejua kila kitu, safari yake ni ngumu. Mungu atatufikisha mahali kwa sababu anatupenda, atatunyoosha ili tuondoke kwenye ile hali ya kujua kila kitu, ili tuweze kuendelea kuwa na uzima wa milele ndani yetu. Kwa kuna baadhi ya Wakristo wanapita kwenye mazingira magumu, sio kwa sababu ilikuwa ni lazima wapite, lakini kwa sababu wamekuwa ni Wakristo wajuaji. They know each of everything. Kwa wanapitishwa kwenye mazingira ili wakubali. Inawezekana kuna mahali unapita leo, unapita kwenye wakati fulani, sio kwa sababu ilikuwa ni lazima upite, Lakini kuna maelekezo ya Mungu hukuyafuata. Kuna mambo Mungu alikuwa anataka ufanye hukufanya. Kuna hatua Mungu alitaka uchukue hakuchukua, kwa sababu ulijikuta unajua na unaweza kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni aina ya Wakristo ambao wapo. Ni Wakristo ambao wapo. Inawezekana ni mimi, inawezekana ni wewe. Wapo. Lakini ni hatari kuwa Mkristo wa aina hii. Kwa sababu unapokuwa Mkristo wa namna hii, unakuwa umefunga milango ya kukusaidia kwenda ulikotakiwa kwenda.